Na kuomba utuongezee maaskari kwa sababu naliongelea hilo kwa sababu moja, sina imani sana kama kituo hicho kina maaskari wa kutosha kulingana na jiografia yetu ya hapa.
Kuna wakati tulivamia wafanyabiashara wenzetu, watu wakabakwa. Tulipiga kelele wafanyabiashara tukasema kama hakuna hatua yoyote ile ya usalama ya watu wa Nyawilimilwa na wafanyabiashara, kama haitachukuliwa, tutahitaji waandishi wa habari ili tuzungumze mambo haya. Watu wanaoumizana ni watu wa ndani kwa ndani. Nyawilimilwa ni kichaka kikubwa cha watu walio wabaya. Watu wanaogopa kwamba baada ya kuwa wametoa hizi taarifa sahihi, wanaweza wakatendewa matendo mabaya.
Ndugu zangu, wizi wa hapa Nyawilimilwa uko makundi. Kuna kundi la bunduki, kuna kundi dogo dogo, wizi wa sola, wizi wa nini, wale wadogo wadogo wengi tu.
We mtu unayejifanya we mbabe wa Nyawilimilwa, mimi ni mbabe wa mkoa wa Geita. Tusifike mahali watu wasiishi kwa amani eti kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Mimi sikubali. Nitahakikisha nadili na wewe mpaka niuone mwisho wako na huo ubabe wako, ili wananchi wa Nyawilimilwa waendelee kuishi kwa amani. Na niwahakikishie tukio kama hili halitajirudia tena.